Hatimaye Chadema yahoji alipopelekwa Lissu. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimelitaka jeshi la magereza Tanzania, mamlaka husika na vyombo vya dola kutoa taarifa za uwazi na za haraka kwa umma kuhusu mahali alipopelekwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu, wakisema umepewa taarifa kuwa gerezani hayupo. Taarifa iliyotolewa na mkurugenzi mawasiliano uenezi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Brenda Rupia inasema kuwa naibu katibu mkuu Zanzibar Wakili Ali Ibrahim Juma, wakili, familia na wanachama na nyakati tofauti wamefika katika gereza la Keko ambapo mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu alipelekwa huko. Hata hivyo, juhudi zao za kumuona Tundu Antipas Lissu hazikufanikiwa baada ya kuelezwa kuwa hayupo katika gereza hilo. Cha kusikitisha ni kwamba hawakupewa maelekezo yoyote rasmi juu ya alipopelekwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Tundu Antipas Lissu. Chadema tunataka jeshi la magereza, mamlaka husika na vyombo vya dola kutoa taarifa za wazi na za haraka kwa umma kuhusu mahali alipopelekwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu. Iwapo bado anashikiliwa katika gereza la Keko, ni haki ya familia, viongozi na wanachama kumuona, ni haki ya kimsingi ya kibinadamu na ya kikatiba. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimelitaka jeshi la magereza Tanzania, mamlaka husika na vyombo vya dola kutoa taarifa za wazi na za haraka kwa umma kuhusu mahali alipopelekwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu, wakisema wamepewa taarifa kuwa gerezani hayupo.